Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira Selemani Jafo ameagiza kwa ujenzi na uwekezaji unaofanywa karibu na fukwe za bahari na maziwa yote nchini kupata kwanza vyeti vya mazingira ili kuepusha uharibifu wa miundombinu unaoendelea kutokea kwa sasa. Selemani Jafo ametoa maagizo hayo katika ziara yake aliyoifanya katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma baada ya kutembelea maeneo kadhaa ya uwekezaji wa hoteli iliyoathirika kutokana na kujaa kwa ziwa Tanganyika.
Ni wasihi wa Tanzania wote kwamba twende tukalinde mazingira yetu, hususan kwa mfano hapa katika halmashauri ya manispaa yetu ya Ujiji, ambao msitu huu chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa ukiwa umeshirikiana na kanisa kuweza kutunza mazingira haya. Tumeona jinsi gani msitu uko katikati ya manispaa, lakini umetunzwa vizuri, na mwisho wa siku tumepata chanzo kizuri cha maji hapa, na sio chanzo kimoja cha maji peke yake, isipokuwa kama ni eneo la utalii. Kwa hiyo hii iwe ni sehemu ya kujifunza kwa manispaa mbalimbali na majiji mbalimbali kwamba kuwa na jiji, kuwa na halmashauri ya mji au kuwa na manispaa sio kwamba useme kwamba eneo hilo halifai kutunza msitu. Tunapaswa kuhakikisha sasa tunatengeneza utamaduni mpya wa kuweka misitu katika maeneo yetu ya miji kwa lengo la kuhakikisha kwamba ile hewa ya ukaa iweze kuhakikisha kwamba inafyonzwa vizuri katika maeneo ya misitu yetu. Lakini katika maeneo mbalimbali kama machinjio na maeneo ya utupaji wa maji taka, niwaelekeze watu wote kwamba sasa utunzaji wa mazingira uwe ni jambo endelevu katika nchi yetu. Na kama ninavyokumbuka kwamba nimetoa maelekezo, tunaenda kuanzisha kuzindua kampeni kabambe katika nchi yetu hii, ambayo tarehe 5 mwezi wa 6 tutaenda kuzindua kampeni hiyo kabambe ambayo itazinduliwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isidori Mpango, Philip Isdor Mpango, kwamba kuhakikisha kampeni hiyo sasa tunaiweka katika maeneo yote ya taasisi mbalimbali na kila mtu atashiriki. Kwa hiyo maeneo mbalimbali, naomba niwaalike wa Tanzania kwamba kila mtu katika eneo lake sasa aanze kutunza mazingira, kwa sababu sasa tunaenda kuenda katika kauli mbiu tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Binafsi niwaombe wa Tanzania tushirikiane kwa pamoja, kwa sababu mazingira ndio jambo muhimu sana katika nchi yetu, kama hapa tunavyoona leo hii. Kwa mfano hapa Kigoma na maeneo ya kule ya Mwanza na maeneo mbalimbali, tunaona kiwango cha maji kimeongezeka. Kwa mfano hapa leo tumekuja kutembelea katika ziwa Tanganyika, kiwango cha maji kimeongezeka takriban ya mita 4. Hii ni changamoto kubwa, hata watu waliofanya uwekezaji katika maeneo ya fukwe sasa wamekumbana na changamoto hilo. Ndio maana sasa niwatake wawekezaji wote kabla hawajaanza kuwekeza lazima wahakikishe kwamba wanapata kibali cha mazingira, ambacho kile kibali kabla hakijatolewa kinahusisha taasisi mbalimbali. Swala zima la ushauri na utaalamu, jinsi gani mtu awekeze ataweza kupata ushauri unaowezekana, ili mradi kuhakikisha kwamba hata mtu akiwekeza asije kupata hasara siku za usoni.
Jina langu naitwa Benjamin Doto, ni meneja wa kanda NEMC kanda ya Magharibi. Leo tumekuwa bahati kubwa kutembelewa na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira, Mheshimiwa Selemani Said Jafo. Tumezunguka maeneo mbalimbali, tumejionea shughuli mbalimbali za wanadamu ambazo zingine ziko katika uhifadhi, lakini zingine zimekumbwa na changamoto za kimazingira. Lakini tuseme tu haya yote yanatokana na baadhi ya uwekezaji kutokuzingatia taratibu za msingi kama jinsi ambavyo inaelekezwa katika sheria, lakini vile vile ule tathmini ya athari kwa mazingira ni muhimu sana ili kuweza kupata ushauri kutoka kwa wataalamu mbalimbali ili uwekezaji unaofanywa na wawekezaji mbalimbali uweze kuwa endelevu na wa faida. Kwa tumeona baadhi ya miradi iko katika changamoto, na hiyo ni kutokana na kwamba hawakupitishwa katika huu mchakato wa tathmini ya athari kwa mazingira. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa wawekezaji mbalimbali wasione kwamba mchakato wa tathmini ya athari kwamba ni jambo ambalo linaongeza gharama katika uwekezaji au kwamba ni jambo ambalo wanaweza wakali avoid. Kutokufanya jambo hilo baadaye mbeleni huko unaweza kukutana na changamoto kubwa, zingine zinaweza za kimazingira, lakini zingine zinaweza za kijamii. Kwa hiyo ni muhimu na niwasihi sana wawekezaji wafikirie upya jinsi ya kuwekeza katika uwekezaji endelevu kwa kuzingatia hii tathmini ya athari kwa mazingira.
Nikiripoti kutokea katika manispaa ya Kigoma Ujiji, jina langu naitwa Dreams TZA, ripota wa AyoTV Kigoma.